Taji haelewi atafanya.
Nigie simu hiyo. Oi. Wewe sitaki kuongea mara mbili. Nigie simu hiyo. Usitake nitumie kauli mbovu tofauti na hii. Oe. Mimi natumia kauli ya Yesu hapa ujue. Nigie simu hiyo kiutaratibu tu vizuri tu. Nige. Una kingine hapo? Hela una hapo? Hebu angalia vizuri kwenye kifua huko. Manake mnawekaga huko nyinyi. Una kweli? Jichenge.
Dofini
Wenda kumwaga ubongo ujue.
haelewi atafanya nini. Maisha na pesa, hana kazi. Dofini kanza usela. Ayo.
Vipi mwenzetu, mbona mkuku mkuku sana huko utokako salama?
Dada, hata sio kwema. Mwanzo nimekutana na kibaka pale kati kanipora simu.
Hivi mdogo wangu, ukikaa nyumbani utapungukiwa nini? Kila kukicha kiguna njia. Ninapambana usiku na mchana, jua langu, mvua yangu, kukupa mahitaji yote ya kimwili unayoyahitaji, lakini pakikucha sijui naenda kuzurura, naenda kwa rafiki yangu, naenda kwa nani. Leo unakuja dada, nimepora simu, nikusaidie nini eh? Ukikaa hapa nyumbani utaishiwa nini?
Ni dada mingine bwana. Yaani mdogo wako mimi nakuja na kupa taarifa nimeibiwa simu. Badala uniambie hata uniambie kitu kizuri, unipoze hata unishauri, unaanza tena kunifokea. Ndio nini sasa?
Ehe, na bado. Yaani simu tu na mpaka nguo atakuvua, muone wewe.
Dunia bwana. Yaani bora hata sijui ningepewa nani nikaishi naye lakini sio wewe.
Hey, hakika bora Mungu akupe tope kuliko kukupa topenye. Wewe binti, mbona unalia sana? Umepatwa na nini? We binti. We binti, na mbona unalia sana? Umepatwa na nini?
Saidia kumchukua binti tumpeleke hospital.
Ana shida gani wewe?
Sifahamu, maana mimi nimemkuta analia tu. Na inavyoonekana ameumia sana.
Naomba nipishe. Kamila. Kamila.
Ayo. Dofini mtafutaji haelewi atafanya.
Kamila!
Yaani ni bora ulivyojileta mwenyewe. Hivi wewe kijana, ni kijana wa aina gani hapa mtaani? Maana kila kukicha, kila jua likizama likichwa, wewe ni mtu wa kuleta matatizo tu. Sasa na ukiendelea tena kuleta matatizo hapa mtaani kwangu, nitakuchukulia sheria mkononi.
Nisikilize mjumbe, nisikilize mjumbe, mimi sijafuata hayo. Oa, mjumbe, mimi nimekuletea taarifa. Na taarifa nitakayokupa hapa mjumbe, sitaki ifike sehemu yoyote. Sitaki ifike kwa mwenyekiti wala serikali za mitaa wala polisi. Oya, mjumbe. Dadangu mimi anabakwa. Anapoa au sio? Sasa nisikilize vizuri mjumbe. Oa, sheria naichukua mimi mwenyewe mkononi na nafanya ninavyotaka mimi. Chochote nitakachokifanya mjumbe, naomba kuikalie kimya hapa hapa, kiishie hapa hapa.
Hebu taratibu kwanza. Unajua hii taarifa ya dada yako kubakwa ndio unaniambia saa hizi. Sasa iko hivi, unajua wewe kama umeamua kuja serikalini, sasa acha serikali ichukue mamlaka ya kufuatilia, na wewe usiamue kuchukua sheria zako binafsi, utajiponza.
Oa mjumbe, mimi serikali naijua hii. Unaweza kutoa taarifa leo jambo likafanyika kesho. Wa mjumbe, mimi sitaki hiyo. Sasa mimi nalifanya mwenyewe. Sasa mjumbe, taarifa nimekupa hiyo, kaa nayo na mimi ndo naenda kufanya ya mambo yote.
Sasa nikushauri tu na nikusisitizie, ukifanya sheria mkononi, kitachokukuta unaweza ukaenda.
Mjumbe, si unaona poa? Mimi naondoka, afu taarifa umeipata. Eh.
Ayo. Dofini ni mtafutaji, haelewi atafanya nini maisha, hana pesa, hana kazi. Dofini kanza usela. Ayo, Dofini mtafutaji, haelewi atafanya.
Dofi,
Mambo poa vipi?
Poa.
Fresh.
Naendeleaje?
Dofini mtafutaji.
Moja kama maji tulivu, mwingine kama upepo wa dhoruba. Mama alisafiri na ndoto zake mikononi, akatuacha chini ya paa ahadi. Baba alibaki na kivuli chake.
Karibu. Mnaendeleaje?
Kwanza nashukuru sana kwa msaada uliotutendea. Nashukuru mpaka alipo sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini Nisingetarajia tena kama utarudi hapa. Kiukweli nisizunguke sana Crown. Hapa hatuhitaji marafiki kiufupi. Sidhani kama ungeendelea kurudi ama ungerudi tena.
Ila kaka usifanye hivyo. Sio vizuri. Unamfukuzaje mgeni wakati kaja kuniona mimi?
Ala wewe.
Sitaki ongee chochote. Sawa. Jana tu umetoka kwenye matatizo wewe. Nataka kurudi tena kwenye matatizo. Nimeneka. Mimi sidhani Clown kama ningerudia tena ile jambo. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Mimi nimekuja kumuona mgonjwa na pia una haki ya kuongea chochote unachojisikia kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu. Lakini mimi sina nia mbaya na hii familia. Naomba unielewe please.
Usiponielewa kwa wakati huu, utanifanya nivae uhusika wangu au uhalisia wangu. Utajua namaanisha ama
Haina shida, mimi nitaondoka. Ila sitachoka kurudi kumuona mgonjwa.
Yaani bora hata umekuja, yani hapa nilipo nina ubuyu huo mpaka nashindwa pa kupeleka.
Niambie.
Hivi unamjua huyu kijana anaitwa Dolphin?
Ndio.
Yaani sasa hivi kachanganyikiwa. Jamani kachanganyikiwa. Anakaba wa kaka, wa dada, wa mama, watu wazima hadi vilema.
Kwa unajikuta nani? Akabe hao wengine lakini mimi aka hanigusi no.
Sasa nasema kwa nini? Kuna mtu anayejua sasa? Ni maamuzi yake tu kaamua tena ghafla, alikuwa mtulivu yule kaka jamani, mimi hata siamini unajua.
Kumbe huyu Dolphin akome tena, akome kidogo kidogo mpaka anakufa. Mimi kwangu hagusi no, nakwambia. Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba. Labda wadanganye nyewe huko.
Na dadake ndio yule pale anapita. Ndio hivyo shoga yangu. Akili kumkichwa. Nilishakwambia kabisa mapema. Usije ukasema "Ah, nimekaa sisi sitaki pesa."
Kumbe dada yake ndio huyu. Dada chenyewe kimejikondea chenyewe.
Sasa wewe jifanye wakishua unatembea na tulingishia kisimu chako. Kitakacho kukuta bibi wewe.
Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba.
Ipo anajikuta nani kwa mfano wewe?
Yule tena akome na akomae. Akome haswa.
Kama nakuona utakavyokuja hapo unalia na hicho kisimu chako. Vyako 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 nitakavyokukimbiza. Hehe. Ah, sasa tuone.
Yeah. Dofini mwana alikuwa mwema, mcha Mungu. Dofini alibadilika baada kipoteza familia, makosa huduma, akiwa bado mdogo. Dofini achoku baada ya kipoteza faraja ya wazazi wake, hakuna.
Ah, Tozi. Sikia sasa penyewe Tozi. Kwa mimi na shida na kibuku tu mwangavuta sigara mbele hapo.
Lakini baba mibuku sina hapa sasa hivi.
Wewe ni Tozi, wewe una buku wapi? Hebu jiangalie basi humo mfukoni, unaweza ukoza kibuku mpendeza niche ni kali nini? Viatu kama Jux mwanangu. Angalia kibuku mwanangu.
Buku sina brother, mimi kwa gani?
Nimekipenda hiki mwanangu.
Ah, brother.
Kwa hey. Kibuku nini buku huna? Na cheni wewe sikiliza. Vua cheni fresh tu mwanangu. Taratibu fresh. Dogo dogo mwanangu. Tengeza tutumie nguvu wala nini mwanangu? Kama hivyo. Sikilize sasa. Unaona hapo wenyewe? Nimependa na hivyo viatu mwanangu. Nataka nitumie nguvu mwanangu. Mwanangu nivulie viatu mwanangu. Hii unaona poa. Ha? Vua viatu hivyo. Sikiliza mwanangu. Unaona hivi? Ni
Mimi navuta sigara na fresh. Naomba utalala. Nasikia mwanangu. Una simu hapo? Mwanangu, hiyo ndio I like. Mimi ndo mwenyewe ndo napenda hivi mwanangu. Usitaki tutumie nguvu fresh, nigie kisoso. Ah, mwanangu toza hapo natumia kisoswadu mwanangu. Cheni kali nini jux mwanangu, usi jux kabisa mwanangu, umevaa kama jux mwanangu. Ha? Oh, asema nini? Jitenge. Oh, haitaki tutumie nguvu. Watoto vipi hawa? Wai.
Huduma. Akiwa bado mdogo Dofini achoko baada ya kipoteza faraja ya wazazi wake, hakuna wa kumfariji tena zaidi ya mdogo wake. Dofini, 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 oh, na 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 na. Dofini, Dofini.
Tulia hapo wewe. Nisikilize wewe. Nigee mkoba huo. Oh, ujue mimi songee mara mbili ujue. Akumwaga uteve. Mambo si ndo kama haya. Oh, tambo hiyo anataka simu hiyo mama mtu. Oh, anataka simu hiyo mama mtu. Changamsha kidogo. Ah. Hapo liko vizuri tambo. Iko banini. Afu mbona umeaka mchumba mzuri mzuri. Hebu geuka kidogo. Ah, mchumba mzuri nini kishepo nini?
Dolphin, ni wewe tena? Yaani mpaka inafikia tu unataka kunikaba na mimi? Ama kweli dunia imeisha.
Sikia nikwambie kitu. Siku nyingine usipite katika njia hii. Utakuja kuumia vibaya. Nipo kazini mimi. Shika vitu vyako.
Okay, asante.
Nyubulukutane na yenyu kuliko uchochoroni, utalia na kusaga meno, hatokuwa na huruma na wewe. Yeah. Yeah. Dofini mwana alikuwa mwema, mcha Mungu. Dofini alibadilika baada kipoteza familia, makosa huduma. Akiwa bado mdogo Dofini wazazi wake hakuna wa kumfariji tena zaidi ya mdogo.
Sasa hivi
Vipi, mbona chekesha chekesha nini? Ha?
Dofini alimkaba kila anayepita mbele yake.
Au sio?
Dofini sio mwema kwenye
Unanijua?
Eh, nakujua.
Sasa sikia. Hapo umepita kwenye kiwanja cha Mwamposa. Kwa ushaokoka. Jichenge.
Ya roho mbili, moja kama maji tulivu, mwingine kama upepo wa dhoruba. Mama alisafiri na ndoto zake mikononi, akatuacha chini ya paa ahadi.
Yaani sasa hivi kachanganyikiwa. Unajua kachanganyikiwa? Anakaba wa kaka, wa dada, wa mama, watu wazima hadi vilema.
Kwani najikuta nani? Akabe hao wengine, lakini mimi aka anigusi no.
Sasa nasema kwa nini? Kuna mtu anayejua sasa. Ni maelezo yake tu kaamua tena ghafla, alikuwa mtulivu yule kaka, jamani mimi hata siamini unajua.
Kumbe huyu Dolphin akome tena, akome kidogo kidogo mpaka anakufa. Mi kwangu hagusi ne, nakwambia. Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba. Labda adanganye mie huko.
Na dada yake ndio yule pale anapita. Ndio hivyo shoga yangu. Akili kumkichwa. Nilishakwambia kabisa mapema. Usije ukasema nimekaa sisi sitaki hizo pesa.
Kumbe dada yake ndio huyu. Dada chenyewe kimejikondea chenyewe.
Sasa wewe jifanye wakishua unatembea na tulingishia kisimu chako. Kitakacho kukuta bibi wewe.
Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba.
Hivi unajikuta nani kwa mfano wewe?
Yule tena akome na akomae. Akome haswa.
Kama nakuona utakavyokuja hapo unalia na hicho kisimu chako. Nitakavyokukimbiza. Hehe. Ah, sasa tuone.
Wewe ni kaka, wewe kaka sio mikono yako. Hata mimi sikujui mikono yako migumu migumu. Toa hapa.
Nyumba ilikuwa na sauti za kicheko, lakini sakafu ilijua kilio cha usiku.
Sawa, au basi sasa hivi unanijua mpaka basi. Sasa mume wangu, mimi niko na taarifa njema hapa kidogo. Taarifa yenyewe iko hivi. Mimi sasa hivi nimepata kazi.
Wewe kaka, usiniambie umepata kazi.
Ya, nimepata kazi.
Mwenyezi Mungu. Kazi gani?
Nimepata kazi ya ujenzi. Kwa sasa hivi kidogo tutabadilisha mlo kwa sababu tushazoea sana ugali mlenda, ugali dagaa. Au leo kidogo tutabadilisha mlo.
Wewe kaka, hii si 5,000?
Ya, 5,000. Kwa hiyo tutapika roast ya maini pamoja na ubwabwa. Kwa hiyo tubadilishe mlo.
Kuna kasi na ndio tunakula ubwabwa.
Leo tula ubwabwa.
Mwenyezi Mungu jamani, mimi ndio kaka yangu. Yaani kaka kiukweli nimeonyesha chakula kila siku ugali dagaa, kila siku ugali mende, mwenyewe kaka nishachoka. Yaani kaka mimi naomba tu hiyo kazi siache kaka.
Usijali.
Ba.
Basi sawa. Mimi naelekea.
Haya kaka, kazi njema.
Oh, kesi nini hapo?
Unaona mguu wako ngo mbaya, au mimi kwangu sherehe ujue nafurahi hapa sasa hivi. Sema nini? Furaha yangu bado na kilio ujue.
Mashauri nini homeboy?
Oh, kuna uni mwanangu wanatamba mtaani, mwanangu anakuja na vigoma, matarumbeta wanatamba, yani huu mtaa wote wa kwao. Hajui kama kuna wenyewe ujue.
Ah. Kwa maomboi wasela wapi yani? Wamekosa pa kucheza ama kuja kucheza uwanjani uongo?
Oh, walichofeli sasa mwanangu wamekanyaga pabaya, si unajua? Wamekuja kwenye mtaa wetu wanavimba wanatamba, au sio? Walikofikia sasa mwanangu, mdogo wangu mimi nampaka mafuta. Yaani mbaka, au sio? Alafu unaona poa.
Mtafutaji haelewi atafanya nini maisha, hana pesa, hana kazi, Dofini kanza usela. Ayo, Dofini mtafutaji.
Vipi Tozi? Mbona angu wangu mwanangu wapi?
Mimi ninapoenda kuna kuhusu nini? Uchawi nini yani kwamba wewe unataka kujua ninapoenda ili uweje yani? Unataka kunipa nauli niende, unataka kunisindikiza, unataka kufanyaje? Mbona kama hivyo sababu siwaelewi.
Ha? Sasa sichokelee nini hapo mwanangu? Wewe tulia uelekezi, acha mapepe mdogo wangu. Ona tunachamba hapa.
Sikiliza maneto. Mambo si mengi, sio tantalila nyingi, sikiliza. Mimi nakuona kitambo hapo. Tupe tu kistaarabu fresh mambo. Tujikatae kila mtu njia yake.
Wasikieni huyo. Yaani huyu sio kwamba nina tambo tu, huyu nina pixel piru mali mpya na maganda ko, lakini ugusi wala utii noto, yani ulambi hivi. Usinichukulie baridi yani, usijui. Yaani mimi sio kwamba kwa nimekula hivi kodi zangu vile nimependeza kwa fikiri mimi tozi, mimi sio tozi mwenyewe namba. Yaani sasa 62 ile anataka watoto wadogo hao. Mimi 756. Alafu ile baridi nafutaka mimi ndo nataka kutoka tifoni hapo baridi muda wote ni shega.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi, mnaendeleaje huko nyumbani kwa siku?
Nzuri tu, unaendeleaje?
Umepona?
Nimepona mimi dada, at least namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Okay, vizuri. Kaka kwa jambo? Mbona kinyonge sana, kulikoni? Kuna nini? Au sitaki kuniambia kwamba hamna kitu, hali ya kuwa nilivyokupokea nimekupokea vizuri, kuwa na furaha, happy ya kutosha, lakini sasa hivi kuuliza tu kakako anaendeleaje, mdogo wangu umebadilika ghafla. Kuna matatizo gani nyumbani? Please naomba uniambie.
Hamna kitu.
Huo sera zamani huo sera zamani kwa baba si mingu ajabu ajabu ile uteshe watu na kumtesha nani wiki ngwendo. Wao ndio kutuchekesha. Mimi wewe. Na mwenzio mwambie shoga yako wewe msinichukulie poa, si unajua?
Ah. Unaona mwanangu anavyoboaje, anaongea sana. Unajua matozi ndo anavyoona jiami hivi ujue. Wewe toze tu mwanaitu, unatupa simu tope.
Kaka tambo uongo. Chukua ile hapo. Sasa hivi nitabadilisha matumizi ya hiki kifaa, si unajua? Hizi ukatia kata na vitunguu na katakata matumbo yenu sasa alafu baridi. Mimi sishindi kukatakata utumbo maini nikaenda kupika supu nkanywa. Kwa mwenye chizi mwanangu milembe pale nishaharibu milembe nishaharibu Muhimbili kote nishatibua tibua. Simchukulie baridi mimi mweu, mimi nitaazimu. Afu membo ndovu naongoza na machizi kama wewe vipi babu? Oa tusibele siku.
Mwanetu kumbe mwanangu.
Achana na mimi nishakukataa vipi babu?
Oa sikiliza babu, hapa nyinyi tushakuwa familia hivi. Usikatane kihivyo, kwa familia mwanangu.
Au sio? Wewe una mikono milaini afu atembea tembea unampeleka wapi sasa? Chana na mimi, afu mnaangalia. Mwe mnaangalia.
Anakaba mpaka wale madofini, anakaba, anakimbiza wauni. Oh yeah. Dofini tupuzishe baba. Dofini tupuzishe baba.
Najisikia tu vibaya, naomba tu niende nyumbani.
Ah, sawa, kwenda nyumbani utaenda, lakini unahitaji kujua kuna shida gani? Okay, basi naomba nikusindikize nyumbani kama utojali.
Hapana, asante. Mimi naomba tuende nyumbani. Kwa kuwa nishapafahamu kwako, nitakuja siku nyingine.
Sijui ana shida gani huyu kakake. Aisee. Mungu, naomba wasaidie.
Kwa hiyo mambo umetazation mtaani. Mambo amemkinda sisteri yani. Oa hapo wenyewe kinigi ya kibingwa. Hii kesi imeshaisha. Yaani hao mambo wamejamba vitani. Oa. Mimi nakupanga kweli mambo amechambia upupu mwanangu. Sikia sasa mboi. Yaani hapo wenyewe kesi umeita kwa hakimu hapa. Alafu mahakama ya kisela. Kesi na mpajaji na mimi ndo hakimu. Oa anamaliza kesi afu nafungua jalada jipya.
Hapo hajui kama umeingia choo cha kilema mguu ndala. Nisikilize sango baya. Ujue jicho langu mimi mboni zangu unazo wewe. Mimi nakuangalia wewe.
Huu mtumbu wa kibwengo afu dereva shetani.
Oh, wanaona poa.
Mimi namaliza hiyo kesi mboi.
Hapo hajui kama
Hapo yenyewe nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Chupi kilemba, msiba shoga una matanga. Na ukiweka matanga tunakuteka. Oa mimi ngoja ninge maskani.
Au vipi?
We timba.
Mapema Bariede.
Oa timba.
Anda wanangomeme. Undo ngobaya. Some ya kanyaga. Oh, lazima ujambie upupu.
Anakaba mpaka wale madofini, anakaba anakimbiza wauni. Oh yeah. Dofini tupuzishe baba. Dofini tupuzishe baba.
Vipi hapo Ngobaya kama kawa?
Wache watu vipi? Mbona mnakuja maskani mmepoa? Mzigo uko wapi?
Ngobaya, kama unavyojua ndugu yangu, tumesaka tumesarenda sana. Mwisho siku ndugu yangu tumeambulia patupu. Anapokuambia leo hali mbaya.
Wasikia Dolphin. Hapo na chamba. Hizo za lao mboi. Wawe mashuhuri. Hayo mazingira mimi sipendi unajua. Nyie mnakuja vipi maskani hamna mzigo afu mnakuja mnachamba chamba askari wangu? Yaani mnamaanisha nini kwamba mzigo hamjaupata?
Ndio kama hivyo ulivyoelekeza. Sisi tumeforce tunavyojua mazingira yale tumefeli.
Oa sikilizeni nyie vinega. Oa bashu nimekaa uwanjani nazima mziki, nyie mashuhuri mnakuja mnachamba umbea mnaimba taarabu au sio wanangu? Yaani kimazingira yapi kwamba mzigo hakuna? Alafu mnakuja maskani yani ile kibingwa mnachukulia mnaniweza au mboi yani oa oa Doni. Vipi kwani? Oa tobo lako la wapi mboi? Oa Kinega. Sikia kodi. Oa sikia kauli hizi hapa naongea ngobaya. Oa kabla jua kuzama ili hapa. Nataka nione mzigo. Vinginevyo kila mmoja aite kichwa cha mwenzake.
Sema nini Ngobaya? Sio wanaokaa wanavyojua. Tukitoka tunarudi na shughuli. Tukirudi tunarudi na ngoma. Oa tumesota, hatujakutana ngedere au binadamu mwanangu, huwezi amini. Tunakuja patupu ndo kama hivyo, tuelewe tu wanao. Sema nene. Kwa tulipo sisi tupo vibaya ujue.
Kama unavyojua, sisi tukitoka hapa tunatoka na steam. Hatuna tamia hapa. Tukata kibuku basi tukavuta sigara tupate steam.
Yaani kwa hiyo boy mmekuja bila mzigo alafu mnataka niwakinde au sio? Yaani wewe kumaanisha kila kitu ngaa. Si ndio? Sema baridi. Unaona ile buku boy? Ile buku linazaa. Mimi baadaye nataka mzigo.
Usiwale.
Ah, baridi futikeni.
Ayo! Dofini ni mtafutaji, haelewi atafanya.
Sasa tunafanyaje mwanangu Dofini? Kama unavyojua Ngobanda kashatuambia leo tuforce tunavyojua leo jioni mzigo ingie. Na mpaka sasa hivi ukiangalia michale hii hapa isione matokeo yoyote, si unajua?
Mbona unakaa mlangoni unataka nisingia?
Hapana mume wangu. Alafu mbona umerudi mikono mitupu? Na ingali unajua toka asubuhi hatujala tunakusubiria wewe. Mimi nilijua utarudi na chochote kitu.
Kwa hiyo bila mimi hamna kinachoendelea. Wanawake wenzako wanapambana, wanauza bagia, wanauza sambusa, wanauza vitumbua. Wewe umekalisha ndani masaa 24. Umenigeuza mimi roboti wako au? Utajitambua nini wewe mwanamke? Lini utajitambua? Yaani mpaka najuta.
Kwani kwa mume wangu mimi kosa langu ni nini? Au kuambia hujarudi nyumbani na chochote? Unajua fika, wewe ndo baba wa hii familia. Sasa unaambia mimi nijiongeze, nijiongeze nini hapo mume wangu?
Yaani kosa lako kuto kujitambua. Kosa lako ni kuto kujielewa. Yaani unakaa ndani unaona kabisa inafika mpaka usiku wa manane sasa hivi. Unashindwa kujua cha kufanya, unatulia tu kama sijui nini. Wewe ni mwanamke. Inabidi jitume. Unashindwa kufungua hata kigenge hapa nje. Unashindwa hata kwenda kukopa kwenye vikoba huko.
Sasa unaposema nijiongeze, mimi nafanya nini hapo?
Kwa hiyo jioni. Yaani ni mzigo tena mzigo haswa. Yaani tamani hata niwachinje wewe watoto wako. Sitaki hata kuwaona. Hamnifai kwenye maisha yangu.
Baba, mama, mbona mnagombana?
Na wewe nini? Yaani wakubwa wanaongea unatoka nje. Hebu nenda kalale huko. Kichwa kama mshipa. Nenda huko. Unaona? Hizi akili za bogazi bogazi ni wewe unawafundisha watoto. Yaani umekuwa watoto bogazi, mama yao bogazi. Wewe na mtoto mna tofauti gani? Yaani mimi najuta kukua wewe mwanamke. Haunifai kwenye maisha yangu. Huyu mtoto anakaa analala ndani na wewe unakaa unalala ndani. Mtoto anacheza nje na wewe unakaa unacheza nje. Hautaki hata kujiongeza kwa kitu chochote.
Kwa mume wangu umefika tu ambapo unaniambia mimi ni mzigo kweli?
Hujioni au?
Uko tayari kweli kabisa kuondoka kuacha familia yako?
Unaniuliza mimi naenda wapi? Naenda kutafuta maisha mengine. Nyie mnifai. Mwanamke gani hauna faida yote kwenye maisha yangu? Mzigo, mchana unanipa mawazo, usiku unanipa mawazo, muda wote unanipa tu mawazo. Wa nini wewe kwenye maisha yangu? Nitaenda kutafuta mwanamke mwingine na sitaki mnitafute. Yaani koma kuiona hii sura yangu. Koma kulijua jina langu. Watoto na kuachia na kuacha na maisha yako. Sina shida na familia hii. Yaani wewe wala hao watoto na kuachia kama baraka. Utajua mwenyewe wafanye watoto wenyewe wajinga wajinga kama wewe mwenyewe. Haufai. Na mke unazaa watoto wajinga, wewe mwenyewe mjinga, maisha magumu, maskini kapuku. Takataka.
Balozi.
Nyamaza,
Oya Bobu. Oya. Mbona kama hivyo?
Chana mimi wewe.
Shoga yangu asante. Yaani nilikumisi vipi? Hivi unajua kitambo? Wewe niambie yule bwanako kwanza vipi?
Kale kabwana kashule kale kalikuja hapa nyumbani kakangu alimtimua huyo.
We. Yaani hiyo ndio shida. Kutembea na vijana funzi vya shule. Yaani mpaka sasa mkimaliza shule wanajifanya wanakuja eti mimi nipe mimi shoga yangu.
Sasa hivi kakangu hataki nione mimi na bwana hataki.
Sasa nataka kuelewa. Jamani. Bora hata mimi kwa sina hata kaka mwenzako maana
mimi nashindwa hata kuona kwambia sasa hivi ni ndani kwenye mkeka. Ndani kwenye mkeka. Kwanza huyo. Kaka, nakomba mara moja. Kaka, tumepata ugeni. Huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye shule, leo kaja kututembelea hapa nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Pochi. Ila kaka, mimi nina swali moja tu. Kwa kakaangu, haya mavazi uliyovaa usiniambie ndio yuko barabarani.
Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Unashangaa hilo swali? Ina maana kakaangu sasa hivi ushaanza kuwa mkabaji. Ushaanza kuwa muhuni.
Hivi kwa kunitizama mimi nina muonekano wa kiuni? Mimi naweza nikamkaba mtu? Eh? Ushaanza kunikosea heshima sasa eh? Unanikosea adabu.
Kaka, hakuna cha kugombana hapa. Mimi sasa hivi nikipita kila njia nitakayopita naonyeshwa kidole, yule kakake ni mkabaji, yule kakake ni kibaka. Hivi kaka, wewe kama unaniletea aibu mimi?
Wewe taratibu wewe. Funga maneno yako. Hivi mimi nimekuahidi kuwa mimi nafanya kazi halali, natafuta pesa kwa njia halali. Mama, mimi nafanya kazi ya ujenzi. Sasa ukiniambia mimi eti nakaba watu, mimi ni muuni, sijui na mavazi tofauti na haya, unakuwa unanichanganya. Tutagombana Kamila. Nakwambia tutagombana. Mwambie shoga yako tutagombana. Haya maneno anayotoa toa huko nje, anayasikiliza, maneno ya kuambiwa ni mabaya, yatatugombanisha mdogo wangu. Sasa mimi sitaki kugombana na wewe. Kama mmekosa maswali ya kuniuliza ikuleta mantiki yenye maana, sio kunishirikisha upumbavu. Mimi sikabi, tutagombana. Naondoka.
Kaka, nikija kukushuhudia mwenyewe, mimi na wewe ndugu ndo bye bye. Na hautakanyaga hii nyumba tena. Omba Mungu nisikushuhudie. Nenda tukafanye kazi zako.
Wewe shoga yangu, wewe kumwambia hivyo kaka yako jamani? Si kaka yako yule unamuita na baba kama hizo kweli jamani?
Yeye natamani wewe pia ungekuwa na kaka. Hivi unajua maneno anaongelea huko mtaani? Mimi napata aibu mimi mwenyewe.
Hata kama haijalishi. Sasa ni maneno tu ya watu kwa kuwagombanisha, wanawachonganisha. Wewe ulishawahi kumshuhudia naiba?
Na wewe hayakutishia hapa hapo, tulishia wapi?
Mdogo wangu, kuna kitu kizuri leo nataka nikwambie. Kuna kaka mmoja nimekutana naye. Aisee, yule kaka ni mzuri. Nimetokea kumpenda sana tena sana.
Kwa nikaona sio vema kukaa kimya, nije nikushirikishe hili swala.
Haya, wewe na mapenzi wapi na wapi ndugu yangu? Na umeanza lini kupenda?
Na ni kweli, lakini kuna muda mimi kama mwanamke natakiwa kupenda. Na ndo nisha fall love pale. Ndugu wangu nampenda sana, tena sana. Yaani ameshauteka moyo wangu.
Haya, kijana mwenyewe ndio yupi ndugu wangu?
Hayo ndo mambo.
Ho? We dada wewe. Wewe si yule mwizi ananiibia simu? Yaani huyu kaka ni kibaka, mwizi, tapeli, yaani sifa zote za ujambazi huyu kaka anazo. Alafu ndio unakuja kuniambia umempenda mtu kama huyu?
Kwa jinsi ninavyompenda sihitaji kabisa kusikia unamuongelea mabaya huyu kaka. Na sitaki kusikia unamuongelea kitu chochote kinachomhusu yeye. Nampenda sana, tena sana.
Tabia zote mbaya za uwizi anazo. Alafu unakuja kuniambia unampenda wewe? Oya, sister wewe yaani usinichanganye kabisa. Ile siku angeniua, angenibaka pale au angenifanyia kitu kibaya, ungejisikiaje wewe?
Lakini mdogo wangu, yule kaka kwa muonekano wake sio mwizi. Ila mimi katika fikra zangu na hisia zangu na jinsi nilivyokutana naye yule kaka, ni ana matatizo sana. Kwa hiyo huwezi kujua, labda anafanya vile kwa sababu mamake anaumwa au mdogo wake anaumwa au ni maisha ndio amemfanya kuwa vile. Please.
Oya, nishakwambiaje? Hawezi kuwa shemeji yangu huyo. Pita, hawezi kuwa shemeji yangu mimi huyo.
Lakini mdogo wangu unanipenda.
Nasemaje? Nishamaliza. Hawezi kuwa shemeji yangu mimi huyo kaka, simtambui na sitaki kumtambua na simjui. Full stop. Nimemaliza.
Mjumbe, shikamoo.
Wewe sina hata haja ya shikamoo yako. Hivi familia yako na shida gani? Yaani namaanisha wewe na kaka yako. Yaani kaka yako amekuwa msumbufu sana hapa mtaani. Hivi hii tabia ni toka mwanzo alikuwa nayo lakini alikuwa anajificha au ndio amebadilika saizi? Yaani nashindwa kuelewa.
Mjumbe, unamaanisha nini?
Kaka yako ni mwizi. Yaani amekuwa kabakaba sana hapa mtaani. Alafu mpaka hatua ya kubakwa wewe. Na imani asilimia kubwa chanzo ni kaka yako. Kwa sababu watu hawampendi. Hasira zao zote zimpelekea kubakwa. Sasa angalia sasa umebakwa hapa, umebakwa. Nini sasa? Utakuwa hapa lini? Hivi nani ambaye atakuoa sasa wewe? Sasa leo hii Kamila alibakwa. Wewe. Unaona sasa? Angalia sasa jinsi anavyotembea kaka yako. Ni utembeaji gani huo? Yaani mtu inaonyesha dhahiri tosha kwamba yeye ni muuni. Teja sio teja, muuni sio muuni, jambazi sio jambazi. Yeye tu. Anatembea na hivi. Maana yake nini?
Mjumbe unaongea sana mjumbe. Nimekuletea kesi ya mdogo wangu kabakwa, ukaona poa, ukanyamaza kimya. Na nilikwambia nimaliza mwenyewe.
Alafu vile vile mjumbe, familia yetu mjumbe, unajua vizuri mjumbe. Baba yetu sisi katukimbia, katuacha kwenye hali mbaya na bi mkubwa. Tunateseka, hatujui tunakula wapi, tunapata wapi pesa. Mjumbe unajua kila kitu mjumbe.
Shika.
Unapoa au sio? Poa mjumbe, ninachokitafuta mjumbe, mimi na uchungu mjumbe. Sasa hivi namlea mdogo wangu mjumbe mwenyewe. Sina kazi, alafu natafuta pesa mjumbe, namlea mwenyewe mdogo wangu au sio? Alafu unapoa. Mjumbe, poa, mimi na uchungu sana kwenye hili mjumbe. Niache nitafute jinsi ninavyotafuta popote mjumbe, ili namwachia Mwenyezi Mungu. Nisipotoboa kwenye wananchi, freshi Mungu ndo anajua. Natafuta vile vile ninavyojua mimi. Hivyo vyote natafuta, napata hela mdogo wangu wale.
Naomba unisikilize vizuri. Umekuja nyumbani kutoa taarifa ndugu yako kama amebakwa. Nikakwambia kaa kimya, acha serikali ifuate mkondo wake. Ukajifanya uelewi, ukasema haya na mimi mwenyewe nitajua jinsi ya kufanya. Sorry. Iweje leo nikaripia? Alafu ikiwa kila mtu mwenye shida kama za kwako wewe, familia zake zimefariki, waishi maisha kama kwako wewe, hivi hii Tanzania itakuwaje? Maana sio wewe tu, wenye matatizo ni wengi. Sio unaelewa? Kwa hiyo kaa, tulia, fikiria kichwani mwako kwamba hapa duniani tunapita tu. Sasa ikiwa kila mtu mwenye matatizo kama ya kwako wewe anachukua jukumu kama la kwako wewe, aisee, hatufike mbali. Wewe ndio umebadilika.
Mjumbe, poa, au wananchi watajua wao. Mimi natafuta kivyangu, napata pesa kivyangu. Yeyote mimi nakutana mzee, oa mimi nachinja na kaba na ua. Nipate pesa mdogo wangu wale, mimi mwenyewe niishi.
Sawa, nimekuelewa. Wewe tulia. Sawa, labda ni kwa hii tu kitu. Kuanzia kesho, sio leo, kuanzia kesho. Ukiwa na changamoto yoyote ile, wewe nijie. Nitajua namna gani ya kukusaidia, lakini sio kuishi maisha kama unayaishi. Ndugu yako ni mdogo huyo, lakini mwenyewe hajitambui. Sawa. Huyu ilitakiwa sasa hivi aende shule. Sio elewa? Ameshia katikati. Sawa, mtasingizia hela ada hamna, wakati mnajua kabisa serikali imeamua kufanya bure shule. Huyu yuko tu mtaani, alafu mwisho wa siku anabakwa. Mwenzake mbona ametulia huyo? Eti wewe, mbona mwenzako ametulia? Tumia akili. Sio mnaona tu hapo. Sio mnaongea kitu gani nyinyi watoto? Sikia, mimi nimekuelewa. Hamna shida.
Sawa unachokizungumza, lakini hapa mjumbe sina hata shilingi 100 hata 50. Hatujui tunakula vipi leo. Je, wewe kama mjumbe unatusaidia vipi hapa?
Kikweli pesa ya kutosha sina, lakini nina shilingi 2000 inaweza kuwasaidia kuchukua maandazi, chapati au dagaa.
Mpe wewe mjumbe. Kamila, yeye inawatosha na fresh, mnapika dagaa na ugali fresh, mambo yanaendelea. Sikilizeni. Dagaa ni hivi. Alafu yale sikia leo yawe hivyo hivyo, nenda muone au umenishanijua leo.
Vipi mdogo wangu, mbona unalia? Kuna tatizo gani?
Nimemkumbuka mama.
Kwani mama yako alienda wapi?
Mama. Mama amka. Mama. Mama. Mama amka. Mama. Mama. Mama amka. Mama. Mama amka.
Analia, machozi yanamtoka.
Mama. Mama amka.
Kamila anamkumbuka mama yake.
Mama amka.
Kamila
Makamila.
aishi kulia kaka yake Dofini anatafuta Dofini anahangaikia maisha
Makamila. Makamila amka. Makamila. Majirani! Makamila amka. Makamila. Makamila amka. Mungu wangu. Makamila. Majirani!
ili Kamila ale vizuri, mama analia huko alipo.
Majirani! Makamila amka. Makamila. Makamila. Makamila amka.
Huruma, huruma.
Majirani! Makamila amka. Makamila.